Leo tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2023 tunayo heshima kuhitimisha mbio za ultra ambazo zimefanyika hapa Tanzania kati ya Dar es Salaam na Bagamoyo, umbali wa kilomita 120, zikiongozwa na Bwana Milind Usha Soman pamoja na mama yake pamoja na mke wake. Bwana Milind ni mwanariadha mkongwe sana duniani, lakini pia ni mwigizaji kutoka Bollywood. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana Mheshimiwa Balozi, watendaji wa serikali pamoja na wote ambao wamefanikisha tukio hili muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Kwa mara ya kwanza tumeweza kukimbia mbio hizi za kilomita 120 na mbio zingine ndogo ndogo katikati yake kwa muda wa siku mbili kati ya miji hii miwili ya kihistoria, Dar es Salaam na Bagamoyo. Mkusanyiko huu wa leo umekusanya watu wa aina mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, wenye umri mbalimbali na wenye jinsia mbalimbali, hivyo kufanya mkusanyiko huu kuwa wa kipekee zaidi kuliko mikusanyiko mingi ambayo tumezoea kuipata katika matukio ya riadha. Kwenye hilo naomba nitoe shukurani tena kwa Mheshimiwa Balozi wa India hapa Tanzania, rafiki yangu Binaya, pamoja na wote ambao tumefanikisha shughuli hii. Oktoba mwaka huu 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa ziara yake nchini India alishuhudia utiaji wa saini wa mikataba miwili. Wa kwanza ni mkataba wa miaka 5 wa ushirikiano katika masuala ya utamaduni kati ya Tanzania na India. Lakini wa pili ni mkataba wa muda mrefu wa ushirikiano katika masuala ya michezo kati ya Tanzania na India. Mikataba hii miwili sisi kama wizara tunakwenda kuitekeleza ipasavyo, na utekelezaji wake ndio umeanzia katika mbio hizi ambazo tumeahidi kwamba hazitaishia leo, zitakuwa zinaendelea mwaka hadi mwaka. Lakini ushirikiano huo umepelekea sisi kupokea wageni wengi mbalimbali kutoka India, ambapo Septemba mwaka huu tulimpokea Bwana Vijay ambaye ni rais wa Baraza la Mahusiano ya Kiutamaduni kutoka India, ambaye pia anashughulika na masuala mbalimbali. Katika majadiliano yetu tulikubaliana kushirikiana katika masuala ya michezo, utamaduni na sanaa, ikiwemo ushirikiano mahususi kati ya Bollywood ambayo ni taasisi ya movie kule India pamoja na Bongo Movie ya hapa Tanzania. Lakini pia kutokana na ushirikiano huo kwenye maeneo ya michezo, sanaa na utamaduni, tunahakikishia kwamba tutaendelea kupambana katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba marathon hii, ultra marathon ambayo imeanza mwaka huu, itakuwa ya mafanikio makubwa sana. Na mwakani, mwaka 2024, ultra marathon hii kwa mara ya pili itafanyika katika hifadhi ya taifa ya Kitulo wiki ya kwanza ya mwezi Julai. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ni hifadhi pekee sana duniani iliyojaa maua, ndege na wanyama rafiki. Hivyo itafanya marathoni hii kuwa ya kipekee duniani.
Ujumbe mwingine ni kuimarisha urafiki, lakini ni kuimarisha utalii, lakini ni kuimarisha mahusiano ya wataalamu wa sekta ya riadha wa India na Tanzania, lakini ni kuimarisha mahusiano ya wataalamu wa sekta ya filamu. Milind Soman ni mwigizaji nguli kutoka Bollywood. Kwa hivyo amekuja pia kuweka mahusiano ya sekta ya filamu, lakini pia amekuja kuweka mahusiano na sekta ya kuogelea ya waogeleaji, kwa sababu Milind Soman pia ni mwogeleaji nguli na mwenye rekodi nyingi za kimataifa. Kwa hizo hizi sekta nilizozitaja ni baadhi ya maeneo aliyoyabeba katika ziara yake hii. Ameweza kukutana na makundi haya yote. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya, mimi niseme kwa niaba ya Baraza la Michezo kwamba tumepokea wajibu huu, na kama ambavyo uliwahi kutuelekeza wewe mwenyewe huko nyuma, jambo hili litafanyika kila mwaka Iwe au isiwe na Milind Soman, jambo hili litaendelea, lakini nimemsikia akituahidi kwamba mwakani pia anapanga kuhudhuria. Makofi mengi kwake. Mheshimiwa Waziri, tutatekeleza maelekezo yako, lakini tutatekeleza mpango huu wa urafiki mkubwa baina ya India na Tanzania.
It was really amazing to see, and a lot of runners who ran all the way to Bagamoyo and back. I'd like you all to give a very big hand to the Tanzanian runners who ran with us. They were simply amazing. We were of course, running very slowly, and it was very, very hot. Today, in fact, was 39 degrees. Really, really, really hot. And they were continuously just running up and down because we were so slow and they were so fast that they kept going up and down. So we ran, whatever we ran, they ran maybe double of that. So big round of applause again for them. Really fabulous.